Mjadala wa bajeti ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2016/17 umeendelea leo bungeni mjini Dodoma, huku baadhi ya wabunge wakiitaka serikali kuhakikisha kuwa inasimamia kwa ukaribu wizara hiyo kwani ni injini ya maendeleo kwa taifa. Akichangia leo bajeti hiyo, mbunge wa Mbinga mjini Sixtus Mapunda ameitaka serikali kuhakikisha kuwa inazingatia masuala matatu ambayo ni ruzuku ya pembejeo za kilimo, ushuru ama tozo aina mbalimbali katika zao la kahawa na uendelezwaji wa masoko katika mazao ya biashara na chakula.
Tunaishukuru serikali kwa kuweka ruzuku ya pembejeo, lakini kimsingi ile ruzuku ukiitizama vizuri, kuna maeneo haiwasaidii wakulima ambao wanatarajiwa. Ruzuku ile ya pembejeo, kuna asilimia mkulima anapaswa kulipa ili apate ile mifuko, ile seti ya mbolea kupandia, mbolea kukuzia pamoja na mbegu. Anatakiwa atoe hela wakati yeye hana hela. Na ukiangalia kwenye tathmini nani ana sifa ya kupata ile ruzuku, unajikuta yule ambaye anapelekewa hana uwezo hata wa kununua huo mfuko au nusu mfuko. Mimi niombe wizara ifanye mambo yafuatayo. Kwanza, ipeleke ile ruzuku kama mkopo kabla mapema, ipeleke mbolea kupandia, ipeleke mbegu na ya kukuzia. Baada ya mavuno sasa wale wakulima ndio walipe ile gharama ya pembejeo. Tukifanya hivi hali itakuwa nzuri sana kwa wakulima wangu wa mahindi kule Lipilipili, Ruangai, Masimeli, Ruvuma chini, Mpepai, Nzopai na Kikolo. Ukiyafanya haya Mheshimiwa Waziri, utawafanya watoke kwenye umstari wa umasikini waende juu zaidi. Jambo jingine ni ushuru. Kwa mujibu wa sheria, mkulima atapaswa kulipa 0 mpaka 5% kwa kila kilo kwa ajili ya ushuru wa halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, hii range ya 0 na 5 imewekwa kwa halmashauri kuamua waweke wapi. Nimejaribu kuuliza hata kwa wenzangu wa Mbozi, nao kule ni 5, haishuki, imebaki kwenye 5 pale pale, nao wanaumia kama tunavyoumia sisi Mbinga. Haya yote yanasababishwa kwa sababu ya hizo tozo nyingi ambazo huko juu wanazichukua. Wakizichukua hizi tozo juu wanasababisha halmashauri zishindwe kuendeshwa, na kwa sababu watu wa karibu ni wale wakulima, watawabana tu wakulima, hali haitaweza kuondoka hata siku moja. Na swala la mwisho niliongelee swala uhakika wa masoko na bei kwa mazao yote, mazao ya kilimo na mazao ya biashara katika ujumla wake. Kuna jambo nadhani hatujalifanya vizuri katika kutizama. Hivi tatizo la mkulima ni bei? Tatizo la mkulima ni uzalishaji? Au tatizo la mkulima ni gharama za uzalishaji? Maanake haya mambo matatu usipoyaweka katika level zake, unaweza ukatatua tatizo ambalo si tatizo. Ukitizama kila mkulima analalamika, tumelima soko hakuna. Sisi tunakwenda kuadresi soko na wakati tatizo ni gharama za uzalishaji. Kinachomfanya mkulima alalamike na anung'unike ni ile pesa ambayo inaitwa mtaji, kaenda kuichukua kwenye sakosi, si kwenye vikoba, si kwenye upatu, akaingiza kwenye matuta yake mawili. Mwisho wa siku anapata kidogo kuliko kile alichokiweka. Mimi niombe serikali ijaribu kuangalia namna nzuri itakayopelekea kupunguza gharama za uzalishaji kwa mkulima ili azalishe katika hali nzuri, hata kama soko likiyumba baadaye maumivu yanakuwa madogo sana, kwa sababu gharama ya uwekezaji, gharama ya uzalishaji ilikuwa ni ndogo kuliko ile gharama ya kuuzia.
Peter Edson, Mwananchi Digital.